أيها الأحبة، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. أيها الأحبة، إذا أذنا كبرنا الله، وإذا قمنا لأجل الصلاة كذلك كبرنا الله، وإذا ذبحنا كبرنا الله، وكذلك إذا ولد المولود كبرنا الله. Ya kutekeleza ibada zake kwa hakika hamkuzitekeleza kwa ujanja na uwezo wenu, bali ni taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu. Ayuha alahibba, al-Eidu kalimatin dhata maana, sikukuu ni neno lenye maana kwetu sisi Waislamu. Al-Eidu huwa kullu yawmin fihi jam'un, Idi ni siku, ni kila siku ambayo ndani yake ina mkusanyiko wa watu, na asili yake katika lugha ya Kiarabu inatokana na neno ada ya udu. Ni kwa nini imekuja hivi? Anasema Ibnu al-Arabiyu, bingwa katika lugha ya Kiarabu, katika kamusi yake Lisanul Arab, summiya al-Eidu idan, imeitwa Idi kwa maana ya Idi, sababu kubwa liannahu yaudu kullu sana, ni kwa sababu inarudi kila mwaka. Tena ikirudi yaati bifarhin mujaddadin, inakuja na furaha iliyobeba upya na matumaini mapya kwa wale watu ambao wanasimamisha taa ya Allah tabaraka wa taala. Ayuha al-ahibba, al-a'yadu fil islami ta'atun ta'ti ba'da ta'a, sikukuu katika Uislamu ni utiifu unaokuja baada ya utiifu. Eidul Fitri ni sikukuu ambayo irtabata bisaumi Ramadhan, imefungamana na funga ya Ramadhani, ambayo watu wanaacha vilaji vyao, wanaacha vinywaji vyao, wanaacha matamanio yao ya nafsi kwa ajili ya kutekeleza, kwa ajili ya kuzitafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Kwa masifu wa haya, Allah mtukufu huwaletea waja wake tukio la sikukuu ili watu waje waendelee mtii Allah tabaraka wa taala baada ya kuishi takriban masiku 29 au 30 wakimtii yeye Allah tabaraka wa taala, kwa funga, kwa visimamo, kwa kusoma sana Qur'ani, kwa kutoa sana sadaka na kufanyiana wema aina mbalimbali kati ya mja na mja mwenzake. Kadhalika Eidul Adha ambayo leo tunayo. Idi hii inakuja baada ya taa ya kutekeleza ibadatul haji. Na ibadatul haji, ayuha alahibba, katika mwaka huu tunajua na tunatambua kwamba mahujaji wa nyumba tukufu ya Allah tabaraka wa taala jana walisimama katika viwanja vya Arafa. Nasi tunaelewa, tunajua, bali tunatambua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipoulizwa na Waislamu waliotoka katika mji wa Najd, walimuuliza kaifa yakunu Arafa ya Rasulallah, Arafa inakuwaje ewe mtume wa Allah? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akawaambia Arafa imebeba ujumbe wa hija. Alhajju Arafa, ibada ya hija ni watu kusimama katika viwanja vya Arafa. Hata hujaji aliye katika nyumba tukufu ya Allah tabaraka wa taala siku ya jana ya tarehe 9 Dhulhijja, kama atashindwa kusimama katika viwanja vya Arafa mpaka jua litazama, ibada yake ya hija haiwezi hesabika kwa mazingira ya aina yeyote, sawa awe na dharura au asiwe na dharura. Nilisema katika khutba ya Ijumaa iliyopita, ndiyo sababu serikali ya Saudi Arabia kupitia Wizara ya Afya ikishirikiana na Wizara ya Hija hufanya jitihada ya kuwabeba mahujaji ambao wamenuia kutekeleza ibada ya hija, lakini wakaingia katika kupatwa na maradhi ambayo muda mwingine yakawaweka ICU, huwabeba na ambulensi za magari, ambulensi za helikopta, kuwatoa katika maeneo ya Mina kuwafikisha katika viwanja vya Arafa, tena kwa uangalizi maalumu wa karibu ulio na umakini wa hali ya juu. Lengo la kuyafanya haya pamoja na watu hawa kuwa afya zao zimekuwa ni mbaya, sababu wasikoswe na kisimamo cha Arafa, kwa sababu kuwakosa kisimamo cha Arafa ni sababu ya kutotimia, ya kutokuwa sahihi hija yao. Ndugu zangu, kwa wasiokuwa mahujaji, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama amewaelekeza, amewafundisha, na hawa ni sawa na walio katika jiji la Makkatul Mukarrama, ambapo ndani yake iko sehemu inayotekelezwa ibada hii. Maadamu hakujaliwa kushiriki katika ibada, pamoja na kuwa kwake ndani ya jiji la Makka, sahihi ya mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama yanamfundisha mtu huyu kumrejea Mola wake kwa kufunga siku ya Arafa. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama akasema, wa saumi yaumi Arafa, na funga ya siku ya Arafa ina faida gani kwa mwenye kuifunga? Yukaffiru sanata almadhiya wa sanata albaqiya, inamfutia mtu madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Siku zote tunasisitiza, siku zote tunaelekeza watu warudi katika asili ya maneno, asili ya mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kwa sababu hizi ibada, ndugu zangu, hazifanywi kwa utashi wa akili ya mtu, hazifanywi kwa utashi wa matamanio ya nafsi ya mtu. Ibada hizi zinafanywa kwa vile anavyotaka Allah tabaraka wa taala. Unafunga leo siku ambayo mahujaji wamekwisha toka katika viwanja vya Arafa, wamelala Muzdalifa, wakaamkia hapo asubuhi, wamekuja sehemu ya Jamarati, wakarembea vijiwe 7 katika lile guzo kubwa lililo karibu na Makka, kisha wamechapa mwendo kwenda haramu ya Makka kutimiliza kutekeleza nguzo ya tawaful ifadha ambayo inawapa tahalluli ya kuvua nguo zao za ihram, kadhalika kunyoa, kuoga na kuvaa mavazi yao mazuri ya sikukuu. Leo wewe, wageni wa Allah tabaraka wa taala wapo katika hali hii, wewe umefunga funga ya Arafa. Hakuna Arafa mbili katika dunia. Tuamkeni ndugu zangu, tuzindukeni ndugu zangu, tujue na tutambue makaburini kila mtu ataenda kivyake. Anayekuingiza chaka leo hatokuwa nawe kaburini.
Anayekuingiza chaka leo, kesho yaumul qiyama atakukimbia. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Kama baba atamkimbia mtoto wake, mama atamkimbia mtoto wake, mtoto atamkimbia baba yake, atamkimbia mama yake. Na seuze huyo ambaye anakufundisha leo ndio funga ya Arafa, wakati wageni wa nyumba ya Allah tabaraka wa taala wamekwisha chapa mwendo. Tanzania yetu hii sisi, ukiangalia Burundi, iangalie Kongo, iangalie Rwanda, iangalie Uganda, iangalie Kenya, rudi Msumbiji, South Africa, nenda Ethiopia, Somalia. Leo ndio wamesali sala ya Eidul Fitri. Hizi nchi zimetuzunguruka hapa karibu, achilia hizo za mbali. Halafu unaamka asubuhi ya siku ya Jumatano unasali sala ya Idi, unawaambia watu wa Tanzania wameungana na Waislamu mbalimbali sehemu mbalimbali duniani kusali salatu Idul Adha, wakati dunia imesali sala ya Idi siku ya Jumanne, siku moja kabla. Zindukeni ndugu zangu, khilafu ya machomozo ya mwezi ipo katika funga ya Ramadhani, hili halina shaka, pamoja na kuwa kauli mbili za ahlul ilmi, likulli baladin ru'yatahum, kwamba kila watu wana mwandamo wao. Hii ndiyo kauli tunaichukua sisi. Zamani kauli hii ilitupa umoja wa Tanzania, ikawakusanya wa Kenya, ikawakusanya Waganda, ikawakusanya Wanyarwanda, kadhalika Warundi. Wenzetu teknolojia ilivyoanza kuja, dunia iko kiganjani, watu wanaona kwamba mwezi umeonekana sehemu fulani, sehemu fulani, watu wana taarifa muda huo huo, dunia inajua, wakawa wameamka, wametoka katika mazingira hayo. Kauli ambayo inasema kila watu na mwandamo wao, masafa ya mwandamo ya mji mpaka mji kupokea taarifa za mwezi, kama tutaifuata basi itakuwa Tanzania hii tuna miandamo mingi sana, kwa sababu ni takriban umbali wa kilomita mona 80, ambayo leo ukitoka hapa mpaka Chalinze ni takriban kilomita 100, wana mwandamo wao. Ukitoka Chalinze ukaenda ukafika Dumila tayari zinafika kilomita 100, na wao wana mwandamo wao. Kabla hujafika Dodoma, ukifika Kibaigwa wana mwandamo wao. Kibaigwa Dodoma ni kilomita takriban 127, nao wana mwandamo wao. Itakuwa miandamo mingapi? Tunashika msimamo ambao tunaamini insha Allahu taala aliishi nao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mwezi ukionekana pahala pamoja, unawajibika ulimwengu wa Waislamu kufunga na kufungua, kwa sababu mwezi ni mmoja. Mmesoma jiografia nyinyi shuleni, hamkufundishwa kuna miezi miwili, wala hamkufundishwa kuwa miezi huwa inaandama mara mbili. Mwezi ni mmoja unaandama mara moja. Tofauti tu ni namna Allah alivyoiumba dunia. Kuna mji au kuna nchi inaweza kuona mwezi kwa vile ilivyo juu, na kuna nyingine itachelewa kwa vile ilivyo chini, na mazingira yanayofanana na hayo. Ndiyo sababu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama funga zake katika jiji la Madinatul Munawwara takriban 9 alifunga kwa mwezi wa kuambiwa. Watu wameuona mwezi jana tangu ambao leo mnabukua mavitabu, mnabukua vidato, mnabukua madigrii, mmesoma, mmeelewa, mmejua mwezi mmoja unaandama mara moja, hauandami mara mbili. Ndiyo sababu Uislamu ukatuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hivi inawezekanaje ndugu zangu, watu wasio na haki walio katika imani ya batil, sikukuu moja kwao ikawa dunia nzima, pamoja na kutofautiana, baadhi ya nchi zina tofauti mpaka ya masaa 18, masaa 21. Lakini unasikia watu leo wote dunia nzima wamekula Christmas pamoja. Sisi tunaambiwa wa'tasimu bihablillahi jami'an. Habari ya kushikamana na kuwa pamoja katika kumwabudu Allah ni jambo lililo bora na la lazima sana kwa Waislamu, na si kinyume na hivyo. Kwa ajili sisi tuna maandiko yanaturejesha katika umoja wa kweli wa haki, umoja unaompatisha mtu thawabu.
na kumpa mtu dhambi akiuvunja, akatenganisha na kufarakanisha Waislamu. Amkeni, muda wa kuamka ni huu. Zindukeni, muda wa kuzinduka ni huu. Tokeni kwenye kiza kilichototoro, kwa sababu mataa ya sasa hivi yanang'aa, mataa ya elimu, mataa ya haki yako wazi kwenu ninyi. Ndugu zangu katika imani, leo ni siku ya furaha, ni siku ambayo inatukumbusha tukio kongwe lililomfika mtume wa Allah pamoja na mtoto wake Ibrahim, kipenzi cha Allah, na Ismail, juu yao sala na salam. Tumeeleza katika hutuba ya wiki iliyopita, ya Ijumaa iliyopita, mazingira marefu ya kisa hiki. Ibrahim alayhi salam anamwambia mtoto wake, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fandhur madha tara, mwanangu, mwanangu, mimi nimeota katika ndoto na kuchinja, we naamrishwa nikuchinje, tazama mwenyewe unaonaje? Ibrahimu, ndugu zangu, ameondoka kwenye mji wa wazazi wake kukimbia ushirikina, kukimbia batil, anaenda kwenye mji wa imani. Si tukua yeye amemwamini Allah, lakini mtoto aliyeruzukiwa na Allah anamfundisha maadili ya kumwamini Allah. Kadhalika mke wake, mtoto anamwambia baba, ya abati faal ma tu'mar, baba fanya ulivyoamrishwa. Tena mtoto anamwelekeza baba namna bora ya kutekeleza amri ya Allah. Usinichinje katika hadhara ya mama, nipeleke mbali, ili mama isije kamwingia huruma ikawa ni kikwazo cha wewe kutekeleza maagizo ya Allah. Lakini wakati unanichinja baba yangu, usinilaze chali, utaniona namna uso wangu utakavyoutazama itakushika simanzi, utashindwa nichinja. Nilaze kifudifudi, uso, paji langu la uso lilale ardhini, linamtii Allah wakati naondoka duniani. Na hii ni kuthibitisha kuwa mimi niko tayari na nimejisalimisha kutekeleza maagizo ya Allah tabaraka wa taala. Ibrahimu ana kisu kikali, kiko tayari kuchinja, hakiwezi zuiliwa na mfupa. Allah tabaraka wa taala ameitazama, ameiona, amejua uaminifu wa Ibrahimu alayhi salam. Anamwambia Ibrahim, basi imetosha, tumekubaliana na imani yako. Tunapata mafunzo kwenye kadhia hii, nasi ya kuhakikisha tunawalea watoto wetu katika namna bora ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Baba peke yako usisimamishe ibada ndani, usijalie nyumba yako Muislamu kama vile bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haiwezekani raia wa jimbo zima wakaenda wote bungeni, wanamtuma mtu mmoja ndio akawawakilishe. Inakuwa nyumba hii anatoka baba peke yake kuja kuswali, mtoto hasali, kijana hasali, mke hasali, mabinti wanaoishi humo ndani, vijana wanaoishi humo ndani hawasali, baba peke yake anaswali. Unakuta familia nyingine hata baba akifikia kusema, kusisitiza habari ya ibada, ananuniwa kuanzia na mke wake mpaka na watoto. Tunaishi sisi leo kwenye majumba ambayo tunakimbiana, watoto wanamkimbia mzazi, ni kwa sababu atanipeleka kwenye kufanya ibada. Ibrahim hakukimbiwa na mtoto wake Ismail. Dunia ya leo baba yako anakwambia nimeota mimi, nimeoteshwa nikuchinje. Unaweza ukaona dingi huyu sasa dishi limeyumba, dingi hayuko sawa, pengine uchizi unamwelemea dingi kwa sababu ya utu uzima na muda mwingine maisha magumu. Utamwona namna hiyo baba yako. Ismaili hakumuona baba yake dishi limeyumba. Ismaili alimuona baba yake yuko na imani, yuko sahihi, ana maagizo ya Allah tabaraka wa taala. Ni juu yetu wazazi, ni juu ya kina mama wake, ni juu ya watoto kushikamana na wazazi wenu katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Nendeni mkaitekeleze hii sunna ambayo pia kaifanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwenyewe, kachinja siku ya Eidul Adha mbuzi wawili, tena wenye rangi nyeupe na nyeusi, wenye mapembe yaliyo imara, kawachinja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa mkono wake, akimtaja Allah tabaraka wa taala na akimtukuza Allah tabaraka wa taala.
Gaweni hii nyama, kuleni nyinyi, waache watoto wakaange, wachome, wala usiwaambie hii siku ni siku ya kuchezea nyama. Kama palikuwa pana mazingira ya bajeti ya nyama, acha watoto wale nyama. Meno ya watoto yatote nyama, ucho watoto uwatoke, kwa namna ya vile alivyokuwafikisha na kukuwezesha Allah tabaraka wa taala. Lakini pia gaia majirani zako walio Waislamu, lakini pia gaia mafakiri maskini. Ndivyo anavyotufundisha Allah tabaraka wa taala. Kuleni, lakini si hivyo tu, walisheni maskini walio mafakiri. Ndugu zangu katika imani, wanyama ambao tutatakiwa wachinja leo ni wanyama ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ametutaka wasiwe na aibu. Aina nne katika hadithi iliyopokewa na Barra ibn Azib. Kwanza, asiwe na chongo, kama ni ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, asiwe na chongo iliyo wazi, lakini asiwe na kilema kilicho wazi. Ana miguu mitatu, mmoja umevunjika. Lakini pia asiwe amekondeana, unaona mfupa mtupu, hana nyama. Nambari nne, asiwe na ugonjwa ulio wazi, unamwona yuko dhaifu, mnyonge. Hizi sifa nne hatakikani mnyama unayemchinja akawa nazo. Lakini asiwe na aibu ya aina yoyote ambayo itamuonesha kwamba hii ni sadaka ya Allah tabaraka wa taala, halafu ina aibu. Mlaze mbuzi wako kwa huruma, kwa utaratibu. Ikiwa analalia ubavu wake wa kushoto, mwili wake utakuwa upande wa mkono wako wa kulia, kichwa chake kitakuwa upande wa mkono wako wa kushoto. Hakikisha kisu chako ni kikali, kata sehemu inayostahiki na kata, mdhibiti mbuzi, usimwache akajipigapiga. Ni mbuzi wa sadaka ambayo tunaitoa kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala, lazima tuwe na heshima nayo, lakini pia kuhakikisha tuna huruma. Na unachinja mbuzi wawili watatu, usiwaweke pamoja hapo. Wengine wanaona mwenzao anachinjwa, anajua na mimi nakuja zamu yangu, wafiche huko, mlete mmoja mmoja mpaka utakapowamaliza. Haya ametufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, twendeni tukayafanye. Lakini pia tuhakikishe tunaishi katika namna ya kuendelea mtii Allah tabaraka wa taala kwa kutekeleza maagizo yake. Mmefunga takriban siku 9, mazingira magumu mno, mazingira yenye ushawishi wa hali ya juu, lakini mkaacha vilaji vyenu, vinywaji vyenu kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Endeleeni na kutekeleza ibada ya funga. Ikiondoka leo tarehe 10 Dhulhijja, kesho 11 Jumatano, 12 Alhamisi, 13 Ijumaa. Hizi siku tatu hatuzifungi, ni masiku matatu ya kuanika nyama, haifai kufunga, ni masiku ya kula na kunywa na kuzidi mtaja Allah tabaraka wa taala. Ikiingia magharibi ya siku ya Ijumaa yatakuwa yameisha. Jumamosi tuna masiku meupe 14, kadhalika Jumapili na Jumatatu yake, siku ya Jumatatu. Tusiache, endelea fanya ibada hizi, Allah anazileta kwa makusudi kwetu. Kuna watu wana hamu ya kufunga, wako mawodini, mahospitalini, wanaumwa, Allah amewatia maradhi, bali wengine amechukua nafsi zao. Tuhakikishe sisi Allah ametupa fursa, ametupa uzima kuzidiriki ibada zake kwa ajili ya kutafuta radhi zake. Lakini pia tuendelee kuishi katika namna ya kufanyiana wema. Baba, kuwa na wema kwa mkeo. Mume, kuwa mwema kwa mkeo. Ishi kwa mapenzi na mkeo. Kuwa ni mwenye huruma na mkeo. Msaidie mke wako, sema naye katika lugha iliyo nzuri, mbembeleze panapostahiki kumbembeleza. Mwanamke ni kiumbe dhaifu, mwanamke ni kiumbe anayehitaji kuenziwa, kupendwa, anahitaji kusifiwa. Msifu mke wako namna unavyoweza, mdekeze mke wako namna unavyoweza, mfanyie mke wako yale ambayo thamani yake itaingia ndani ya akili yake, ndani ya moyo wake, kuwa mimi ninathaminiwa na mwanamume huyu. Na wala tusio wanaume wagumu. Unacheka na wanaume wenzako, Kwenye vijiwe vya kahawa, unacheka na wanaume wenzako kwenye vijiwe vya drafti. Ukiingia ndani umekunja sura kama umelishwa shubiri, kama umelishwa ndimu, unanuna bila sababu ya kununa. Wanaume wenzako umewachekea wenye ndevu kama wewe, lakini mwanamke mteke ambaye ameletwa kwako na Allah tabaraka wa taala ili akupe utulivu, unamnunia. Unamnunia nani wewe? Kama hujaweza mchekea mkeo, utamchekea nani? Kuwa na huruma na watoto wako. Unachokula walishe watoto wako, unachovaa wavishe watoto wako, unachojitibu watibu watoto wako. Kuwa karibu nao, ujue nyenendo za maisha yao, wanapita wapi, wanakaa wapi, wanalala wapi, wanafanya nini. Fuatilia namna wanavyosoma. Kuna faida inapatikana, kuna hasara. Hakikisha pamoja na kusoma kwao hawaachi mtambua Mola wao. Mtu aliyesoma elimu ya mazingira peke yake pasina kumjua Mola wake, ndio kesho utamwita fisadi, kesho utamwita mla rushwa, kesho utamwita mla riba. Kuwa karibu na watoto wako. Vijana, watoto, waheshimuni wazazi wenu. Wamefanya jitihada kubwa sana ya kukutafuteni ninyi. Kuna watu wameishi mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu hawakupata uzazi. Mwanamke akanywa madonge akamaliza, akanywa mizizi yote ya duniani akamaliza. Walilahi alhamdu, ukafika muda ukapatikana wewe. Mthamini mama yako, mthamini baba yako, ishi mbele yao ukionesha heshima, utiifu. Lakini pia baba kaondoka, mama kaondoka, endelea waombea dua, wala usisubirie kwamba mpaka aje Sheikh Haruna apite nyumbani Fatiha achome ubani halafu ianze Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir laha warhamha. Achaneni na mambo haya ya kizushi. Haya mambo hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ombeeni dua wazazi wenu, haikatazwi. Kumuona mtu wa kheri ukamwambia naomba unisaidie kumwombea dua mzazi wangu, lakini isisubirie tu mfungo tatu, pita shekhe hapa tuchome ubani. Hakuyafanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama wala masahaba zake. Muombee dua mzazi wako kila unaposwali, kila unapofanya jema, dua yako itamfika. Muombe mtu akusaidie kumwombea dua mzazi wako, hamna tabu. Kina mama, waheshimuni waume zenu. Dunia ya leo tunaishi magogoro mengi mno ndani ya ndoa. Kina mama wamekuwa wachache sana wa taa, wamekuwa ni wachache mno wa kumhofu Allah tabaraka wa taala. Jueni na tambueni, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameweka bishara kwenu ya pepo kwa kufanya mambo manne. Idha sallat almar'atu khamsaha, mwanamke akisali sala zake tano, wasamat shahraha, akafunga Ramadhani yake yote. Ramadhani inawezekana usiifunge yote kwa dharura ya kimaumbile, lakini baada ya kuondoka Ramadhani ukalipa siku zote ambazo ulidaiwa, ulifungua ndani ya Ramadhani. Ndiyo maana ya kufunga Ramadhani yote. Tatu, wa hafidhat farjaha, akahifadhi utupu wake, ikawa ni kwa mumewe tu. Nne na mwisho, wa ataati ba'laha, akaishi katika maisha ya kumtii mume. Mumeo anapoingia ndani kule tayari akili yake imeshaingia katika hali ya kuvurugwa. Maisha magumu sasa hivi mama zangu, maisha ni tabu. Unaingiza pesa kwenye simu, unarushiwa pesa, kuitoa pesa kwenye simu inakugharimu shilingi 50,000, 4,750. 4,750 tayari mtu inawezekana amepata mchicha, kapata nusu unga, mkaa na nini, na maisha yakaenda. Inaishia kuingia hewani kwenye kodi za watu wenye kodi. Mwanaume anakuja amevurugwa, halafu anafika ndani ya nyumba kumpokea hapana. Kwa kuwa unamwona amerudi hana kitu, maskini ya Mungu, kwamba hakuruzukiwa na Allah tabaraka wa taala, basi hata kumpa maneno ya faraja, maneno ambayo yatamtoa katika simanzi, hapana. Tumechoka si kulishwa majani kila siku, majani tu kama mbuzi. Tumechoka si kulishwa misumari kila siku, manake mpaka nyumba ya saba wapate harufu ya nyumbani kwetu. Hakuna cha misumari. Dagaa ni kilaji bora sana kuliko nyama unaoipenda we mwanamama.
Dagaa ni kilaji ambacho kina protini, kina madini muhimu katika uimarishaji wa mifupa ya mwanadamu. Usilishwe dagaa ukaona unaishi maisha ya dhalili. Unalishwa kilicho bora na ndicho ambacho Allah tabaraka wa taala amemruzuku mmeo. Wanawake wa kisahaba waume zao wakitoka asubuhi kwenda makazini, wao na mabinti zao walikuwa wanawaambia nini? Inna nastahmilu anil ju'i wal atash, tuna uwezo sisi sana wa kustahimili njaa na kiu. Wala nastahmilu anil nari, lakini hatuna uwezo wa kustahimili na moto wa jahannam. Fa iyyaka anil kasabil haram, wewe mume wangu, wewe baba yangu, hakikisha unachukua tahadhari huko na machumo ya haramu. Ukija hapa njoo na kile ambacho umekipata kwa halali. Umekosa cha halali, basi njoo vivyo hivyo. Ndio Allah ametukadiria siku hiyo. Jiko la mtume wa Allah limekaa muda mwingine wiki 2 3 mpaka siku 40 haliwaki. Itakuwa jiko langu mimi na wewe? Mama yangu, kuwa na uvumilivu kwa mumeo, kuwa na uvumilivu ndani ya ndoa yako, kuwa na maneno mazuri kwa mumeo, mstiri mume wako na aibu alizonazo. Maneno yenu, mambo yenu yaishie katika kuta 4 za chumba. Usio mwanamke ukikaa kijiweni, mambo yote ya mumeo umeshayabwaga hapo. Unahisi sifa, lakini unajivua nguo wewe kwanza kabla ya kumvua nguo mmeo. Kuwa ni wingi wa kuwatii waume zenu, wala msiwe kama ni wale wanawake ambao midomo yao kama vile ina mitambo ya kutengeneza maneno. Mume ana neno moja, mwanamke tayari ana maneno 10. Sasa unamkuta mwanamume maskini ya Mungu hawezi mudu ghadhabu zake, akishaona anashindwa maneno, anachomalizia ni mangumi na mabao, muona na ndoa inaishia hapo. Msiwe kina mama wa namna hiyo. Kuweni kina mama watiifu, waume zenu wakisimama mbele yenu inamisheni nyuso zenu chini. Wanawake wa kisahaba, mke wa Said ibn al-Musayyab anasema sisi tulikuwa mbele ya waume zetu kama vile mtu anaposimama mbele ya mfalme wake, kwa heshima na utiifu. Ndivyo walivyoishi na waume zao, na ninyi ishini hivyo. Msio wale wanawake ambao akikakamaa kumtazama mwanamume mpaka mwanaume yeye anaona aibu, mwanaume anaona aibu. Epukaneni na mazingira hayo, chapeni ibada katika majumba yenu. Jueni na tambueni ninyi ni sehemu kubwa mno, bali mna asilimia kubwa mno ya kuitengeneza jamii ya Kiislamu. Kutengemaa kwenu, kuwa kwenu imara, kuwa kwenu na msimamo wa dini ndiyo sababu ya familia zetu kuwa na msimamo wa dini. Familia yeyote utakayoiona mwanamume amesimama, mwanamume amenyooka, mtoto amenyooka, binti amenyooka, 85 mpaka 90% mwanamume huyo au binti huyo, kijana huyo amenyoshwa na mama yake, wala si baba yake. Baba anatoka kombora, anarudi lala salama. Anayeweza yafanya haya ni mama na wala si baba kwa kiasi kikubwa. Mama zangu, kuweni wingi wa kutoa sadaka. Toeni sadaka kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amekuoneni ninyi kuwa ni wengi katika sehemu ya moto. Allah akuepusheni na akutoeni katika moto wa Jahannam. Mwisho ndugu zangu, ninakulinganieni na ninakupeni nasaha ya maneno sahihi na matukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sisi ni Waislamu, ni juu yetu kuhakikisha tunasimamisha taa kwa kiongozi. Kusimamisha taa kwa kiongozi ndiyo kuzima. Kuzima nini? Kuzima shawaibul fasad, chembe-chembe za ufisadi, chembe-chembe za machafuko zinazoweza kutokea katika maisha ya watu ikawa ni sababu ya watu hao kusambaratika. Tunaishi katika dunia ya leo, tunao ndugu zetu wanasiasa, hatuingilii mambo yao ya siasa, lakini sisi tunawanasihi vijana wa Kiislamu, epukeni hamasa za kisiasa zinazoweza kukuhamasisheni mkaishi katika maisha ya kumuasi mtume wenu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa in ta'ammara alaykum abdun habashi fa alaykum bitaa, hata akikutawaleni, akitawala kwenu mja si Mwarabu kama nyinyi, bali ni Muhabesh, mtwana kama ambavyo mnafikiria, juu yenu kuhakikisha mnasimamisha utiifu. Tusimamisheni utiifu kwa wale ambao wamekuwa ni viongozi kwetu.
Na kiukweli tunaamini katika itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa, haliwi jambo ila limekadiriwa na Allah tabaraka wa taala kwa hekima na sababu anazozijua yeye. Inawezekana ni makosa ya mikono yetu, inawezekana. Vyovyote itakavyokuwa ni juu yetu kuhakikisha tunasimamisha taa. Kiongozi anakwambieni, ninajua mnahitaji katiba, nipeni muda nifanye 1 2 3, mpeni muda. Kuweni na subira, acheni kuleta tahayari katika maisha. Tazameni mataifa ambayo risasi zinapigwa. Sisi tumekaa hapa leo tunasali, tunasikiliza khutba katika namna tulivu, lakini kuna watu risasi, mabomu yanarindima. Wasifikirie watu kuishi kwenye maisha haya. Maisha haya yakifikia baba atamkimbia mtoto, mtoto atamkimbia baba, baba atakimbilia mashariki, mama atakimbilia magharibi, mtoto ataenda kaskazini, familia itasambaratika. Kuna watu walikuwa matajiri wamekuwa maskini, mali zimeporwa kwa sababu machafuko yameingia ndani ya nchi. Tuweni wasikivu, tuweni watiifu. Lakini pia ni juu ya viongozi kuhakikisha wanakuwa na huruma na raia, wajue na watambue dhamana ya uongozi ni dhima, ni jambo ambalo mja ataulizwa na Allah tabaraka wa taala. Kazi kubwa ya kiongozi ni kuumiza akili yake, ni kukosa usingizi, ni kukosa furaha, kukosa utulivu, kuhakikisha raia mnyonge mwenye maisha ya chini asiyomudu kula yake, vaa yake, matibabu yake anaweza kumudu. Wengi katika sisi wa Tanzania bado tunaishi kwenye maisha magumu. Kuna watu hawamudu mlo wa mara tatu kwa siku. Kuna watu hawamudu mavazi. Wengi wetu leo tumevaa kanzu tulizoswali nazo Idi ya mwaka jana hapa, na watu wanatamaa ya kuvaa kanzu mpya, na raha ya sikukuu ni kuvaa nguo mpya, lakini hali zinakataa. Viongozi wahakikishe wanatafuta namna iliyo bora ya kurahisisha maisha. Ikiwa kila siku mafuta yanapaa, hata muuza mchele aliyoutoa Ifakara atakuwa amepandishiwa nauli, atauleta hapa, atapandisha bei. Akitaka mtu kwenda kumwona mzee wake kijijini, atakuta nauli imepanda. Yameingia na matozo ya simu, yaliwapa ajira vijana. Vijana wengi walipata ajira kupitia vibanda hivi vya Tigo Pesa, M-Pesa na Halo Pesa. Haya yakiingia kwenye mazingira hayawezekani tena, kama tunavyowasikia viongozi wa Vodacom wanaona shirika kwa siku mbili tatu tu limeingiza hasara kubwa kwa watu kutoshiriki katika miamala hii. Maana yake vijana wengi watakosa ajira. Vijana wengi walikuwa wanapiga roba za mbao. Vijana wengi walikuwa panya rodi. Miaka 15 iliyopita tulikuwa na panya rodi Mabibo. Tusirudi huko. Vijana wakikosa ajira, vijana wanataka vaa, vijana wanataka kutoka. Wanatoka vipi na pesa hawana? Njia rahisi na nyepesi ya kijana ambaye ni haraka kushawishiwa na shetani, anaona mimi na nguvu, na nyenyua vyuma, na uwezo wa kupiga push up mpaka 100, na uwezo wa kumudu mtu. Nikikaa kwenye chochoro moja nikipata watu watatu wanne, biashara imekwisha, nitapata pesa ya kufanya kila kitu. Tusirudi huko. Viongozi watuondoshee mkwamo tulionao, yale ambayo kila siku bei zake zinapaa, za vyakula, za mafuta, za sukari, watafute masuluhisho. Raia wa hali ya chini aweze kumudu maisha alau ya milo mitatu. Tena isiwe milo mitatu tu, mtu kaamka amekunywa chai na mkate mkavu, mchana ugali na maharage, hauna mchicha, hauna matunda. Uwe ni mlo ambao umekusanya balance diet ya uhakika, ili kuboresha hali za Watanzania, hali ambazo inawezekana ikawa ni sababu ya watu kuondokewa na maradhi mengi kwa sababu wana lishe ya kutosha mwilini mwao. Na hii pia itapunguza uzito wa kuwahudumia wagonjwa mahospitali. Tumuombe Allah tabaraka wa taala awape huruma viongozi wetu. Tumuombeni Allah tabaraka wa taala awajalie viongozi wetu wawe wasikivu. Tumuombe Allah tabaraka wa taala awajalie viongozi wetu waache kwanza mahitaji yao wao na familia zao, wawatekelezee kwanza Watanzania.
Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma irfa anna corona. Allahumma irfa anna alwaba. Allahumma inna na'udhu bika min albarasi waljudhami waljununi wa sayyi alasqam birahmatika ya azizu ya ghaffar. Allahumma ighfir li ahli alqubur min almu'minin walmu'minat walmuslimin walmuslimat birahmatika ya azizu ya ghaffar. Allahumma a'izz alislam walmuslimin wa adhill ash-shirka walmushrikin fi mashariqi al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. Ya Rabbi, tunakuomba katika siku hii tukufu ya leo, tukiwa tumenyanyua mikono yetu mbele yako, sisi ni waja madhaifu, waja tunaohitaji kutoka kwako. Ya Rabbi, tunakuomba utupe yote mazuri ambayo nafsi zetu inayahitaji. Ya Rabbi, tunakuomba uijalie nchi yetu ya Tanzania kuwa ni nchi yenye amani, yenye utulivu, yenye upendo na huruma baina ya Watanzania. Ya Rabbi, tunakuomba uwajalie viongozi wetu kuwa ni viongozi wasikifu, viongozi watiifu, viongozi wenye huruma na mapenzi kwa Watanzania, viongozi ambao wao wataacha kwanza kunufaisha nafsi zao na nafsi za watoto wao na ndugu zao, wanufaishe nafsi za Watanzania walio maskini, walio mbele yako, wanaohitaji kutoka kwako. Ya Rabbi, tunakuomba umlinde na umpe nguvu kiongozi wetu wa nchi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeyote anayemfikiria ubaya, ya Rabbi, urejeshe ubaya huo kwake. Yeyote anayemfikiria inda, irudishe inda hiyo kwake. Mkinge na mahasidi wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Ya Rabbi, mpe nguvu na serikali yake ya kuwahudumia Watanzania na kuhakikisha wanawatoa katika mkwamo wa hali ngumu ya kimaisha, katika mkwamo wa hali ngumu ya kimatibabu, katika mkwamo wa hali ngumu ya kiuchumi, katika mkwamo wa hali ngumu ya huduma za kijamii. Ya Rabbi, tunakuomba Waislamu wa Tanzania, tupe nguvu, tupambe na huruma na mapenzi baina yetu, tuepushe na kufitiniana na kufanyiana hasad. Ya Rabbi, tujalie tuishi katika maisha haya na mwisho wa siku tufishe hali ya kuwa ni Waislamu tuliokuamini wewe. Utuweke katika pepo pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, pamoja na manabii wengine kadhalika, mashahidi na wale waliosadikisha imani zao za kweli kwako. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa jazakumullahu khairan wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eid Mubarak.